Ukipiga hatua ya kusali, sali sana. Ukipiga hatua ya kwamba mimi nitakuwa muombaji, kuwa muombaji sana. Usirudishwe nyuma kwa kupitia vitu, mwanamke au kazi au nini.
Yeah.
Kiomba omba omba sana. Kwa maana ukirudi nyuma kuna mateso makubwa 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 zaidi.
Ambao ni makali unakutana nayo huko.
Makali sana. Sasa kwa sababu nakuwa umeshaharibu kazi nyingi sana za shetani.
Okay.
Sasa maana yake kuna vitu vingi sana vya kuharibu.
Yeah.
Unaharibu vitu vingi sana.
Okay.
Maana ningependa kushauri kwamba unapokuwa ni mtu ambaye unasali, sali sana.
Yeah.
Baada ya kuingia ule moto ni maumivu makali sana, kwa sababu hata kuelezea nashindwa nikwambie nini, kwa maana ni kitu ambacho kila nikikumbuka nina kama vile nakumbusha jeraha ambalo matatizo ambayo nimepitia.
Okay.
Nakumbuka vitu vizito ambavyo nimepitia. Na mimi sio kwamba nakudanganya. Na mimi ninaapa hata Mungu atatia mkono.
Okay.
Jinsi ambavyo nimeteseka katika mikono ya shetani, sitakubali watu wengine wateseke kama nilivyoteseka mimi. Kwa maana nitafanya kwa jinsi ambavyo Mungu atanisaidia, nitatangaza injili dunia kote.
Amen.
Asipoelewa mtu, maana nitakuwa natumia Biblia na ushuhuda maisha yangu ambayo nimepitia. Mtu asiponielewa kwa vitu vyote viwili, basi huyo atakuwa labda anasubiria moto wa milele.
Amen. Amechagua mwenyewe.
Anachagua kwa sababu kama hataelewa ushuhuda, hataelewa Biblia, hataombewa, maanake kuna watu wengine kama wasipowasikiza watumishi wa Mungu, unahisi kwamba watamsikiliza nani?
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Maana naamini waache wafanye kile ambacho wakitaka, matokeo watakuja kuyapata mbeleni kwamba kumbe tulikuwa nakifanya tulikuwa tunakosea.
Yeah. Yeah.
Baada ya kuingia kwenye ule moto, maumivu makali ndani ya siku 3, kiwa napigwa na chuma na wale midudu na nini, ikatolewa. Nikarudishwa sasa Kongo. Nimefika Kongo wakaniambia kiongozi wakawa wameshachagua kiongozi mwingine Kongo kwenye ile project ambayo nilikuwa nimepewa.
Okay.
Sasa nikaambiwa mimi nipelekwe Burundi.
Burundi.
Ndio.
Okay.
Napelekwa Burundi, ikawa kuna ile chuki ya nanili, ikawa kuna chuki zile chuki za makabila.
Makabila.
Za makabila.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao kuna chuki za makabila.
Okay.
Sasa ikabidi tutafute wakala ambaye unajua kuna watu hawatambui mpaka leo vile vita visababishwa na nini.
Okay.
Hivi unaweza ukaniambia kwamba vile vita vilianza mwaka gani?
Nafikiri kwenye miaka 90 kulingana na historia hata wao wanavyosema.
90.
Tunazungumza mauaji ya Rwanda, sijui ni vita vya nini Wahutu na Watusi sijui.
Hapana. Hapana, siongelewi vivyo vita, mimi ni kabla sijaingia katika madhabahu ya kishetani.
Au vita vya Okay. Kwa vita vya ndani unazungumzia katika ile nchi.
Maanake kuna yani vita vya ndani, yani ni vile nchi wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Siongelee maanake ni vita ambayo chuki ambazo zilikuwepo zile chuki.
Okay, sawa.
Sasa maanake tulivyokuta zile chuki zilikuwepo ndani kwa ndani, akisema tu zilikuwa ziko kama vile zimefifia.
Okay.
Sasa sisi tukawa tunaleta ugomvi wa madini sasa.
Okay, madini.
Kati ya madhehebu fulani na dhehebu fulani.
Okay.
Dhehebu fulani na dhehebu fulani. Maanake mimi nikawa ninajibadilisha na kuwa Mromani. Alafu ninaenda kwenye Uislamu au kwenye dini yoyote, ninaanza kusema bwana mimi nilikuwa Mromani, nilikuwa Muislamu, nimekuja kusilimu lakini wazazi wangu wamenitenga, na kule waga wanasemaga hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa natengeneza chuki ya kwamba kumbe waga wanatusemaga sehemu fulani. Kumbe watu fulani wanatupangia kitu fulani.
Okay.
Maana nikitoka hapo nikishasali kama mara tatu mara nne watu wananiona, kama mwezi mmoja watu wananiona, na ama pale naambia tena dhehebu lingine naenda kusema bwana mimi nimetoka kwenye dini fulani nimehamia kwenye dini fulani. Sasa na kule uko nasema hivi na hivi, sasa natengeneza beef. Ndio maana unakuta madhehebu mengi hayapendani kwa sababu ya zile mawakala bado wanazidi kutambaa.
Yeah.
Baada ya kufanya hivyo ikaonekana kumbe watu wa kule wakaonekana kidogo kwenye dini kidogo wamesimama katika dini. Maana ikawa kila napigwa sana katika madhehebu ya kilokole.
Okay.
Nikawa napigwa sana, naumia sana. Nikawa nimeomba tena niweze kurudishwa. Nimeomba kurudishwa ndio nikaletwa Mwanza sasa.
Okay.
Nikaja Mwanza.
Yeah.
Nimekuja Mwanza, tabia yangu ikawa ni hivyo hivyo. Nikatoka kwa mtu, kuna mama mmoja alinipokea Mwanza pale. Baada ya kusani kuja kama kimwili sasa.
Sawa.
Baada ya kunipokea pale Mwanza nikawa nakaa kwake. Sasa sijui unishaurije nimseme au niache tu.
Usitaje jina ila taja sehemu na kila kitu kitaje.
Sawa. Sawa. Yule mama alinipokea pale Nyamanoro.
Okay.
Alinipokea pale kwenye Abwiro alinipokea.
Okay.
Baada ya kunipokea nikawa kama vile nasali, nikajifanya kama vile mtumishi wa Mungu kabisa, nasali nafanya nini nafanya nini. Lakini baadaye nikatoka tena. Nikaenda kwenye msikiti mmoja huko pale Mission pale.
Yuko mission pale, msikiti fulani hivi huko pale mission. Nikafika pale, nilipofika pale nikamtafuta ambao nilikuwa ni kiongozi wa pale msikitini, nikamfuata nikamwambia mimi ni mtoto wa mtu fulani, kwa sababu ushaniona pale na ushahidi wa picha na nini na nini na nini na nini.
Okay.
Nikamwambia bwana, mimi ni mtoto wa fulani fulani fulani. Na pale ni watajiri kweli.
Okay.
Na wana ndugu zao ni viongozi, mpaka wengine walishie kuwa kabisa, mpaka wengine ni mabalozi wa nchi fulani.
Okay, unazungumzia familia ya uliposema mimi natoka familia fulani au ni watu wakuu yani kwenye nchi.
Ni watu wakubwa yani, hata ndugu zao wengine wako ni wakishakuwa balozi wa nchi fulani.
Okay. Okay.
Maki nikasema bwana, mimi ni mtoto wa fulani, lakini mimi nimeamua kuwa Muislamu, lakini kule hawanifanyaje? Hawanitaki na hawanijali, wameniambia kwamba nifukuzwe.
Hawanijali. Okay.
Walivyofanya hivyo nikaona kama vile hawanijali sana. Nikatengeneza mawakala wengine wakajifanya ni polisi wengine kwenye kituo fulani kiko pale Kirumba.
Okay.
Nikafungwa. Nikafanya kama vile nimekamatwa, wametumwa na nani? Na yule mama. Lakini nikatengeneza mazingira ya kuaminika pale msikitini.
Okay, okay, okay.
Nikakamatwa, nikafungwa, nikawekwa, nikapigwa fimbo, baadaye nikaachiliwa. Sasa nilivyorudi pale msikitini nikaanza kuonesha zile alama za fimbo.
Okay.
Zile alama za fimbo. Watu wakajua kweli, huyu ana shida sana.
Okay.
Wakanipokea. Baada ya kunipokea wakaanza kunituza pale, wakaanza kunilipia. Kuna mwindi fulani alikuwa tuko naye kwenye share fulani ya katika uchawi.
Okay.
Maana nilikuwa naye kwenye kikundi kimoja ni anauza magari.
Muhindi. Okay.
Nikawa amempigia imamu wa msikiti pale, akajifanya kama vile anataka kunisaidia.
Okay, okay.
Akamwambia nimesikia kuna kijana amemshika pale bwana, ifanyeni mleteni, mimi nitamsaidia hela ya kupanga chumba.
Okay.
Kweli yule imamu akachukua akanipeleka paka pale, akanipa 290,000. Kwamba kalipia chumba afu kodi ikiwa inaisha kuja kuchukua wapi? Hapo imamu atakuwa anakuja kuchukua hela hapa anakuletea. Na hela ya chakula sio unahangaika sana, chakula atakuwa anakuletea. Lakini ni mwenzetu, sema tu mipango tumeshaipanga muda mrefu.
Yeah. Yaani huyu Muhindi ni mwenzenu.
Yaani mwenzetu tumeshapanga hiyo mipango muda mrefu.
Yeah, okay.
Jinsi ya kuchafua pale. Sasa tulipokuwa tunaenda, baada ya kusikia sasa ile familia mimi naichafua kwamba wamenifukuza wamefanya nini, wakapanic.
Okay, lengo ni kuchafua familia, kuchafua nini?
Yaani lengo yule mama alikuwa anasali.
Anasali wapi?
Yaani yule mama alikuwa ni mwana maombi.
Mwana maombi. Wa kanisa gani?
Ni kanisa, yani unajua ni kanisa la Kiromani. Lakini sasa yeye alikuwa na nguvu, ana itikadi za Kiromani.
Okay, sawa. Swali langu ni hivi, nyinyi kuhusisha msikiti, kwenda msikitini, lengo lenu ilikuwa ni watu wa msikitini kule au ni huyu mama?
Ndio. Yaani malengo sio msikitini. Kwa sababu sisi malengo ilikuwa ni yule mama akichafuka nini nini ataingia ile roho ya binadamu ya kutaka kama vile kujibu mapigano na nini ili tupate nafasi ya kuweka nini kuingia ndani yake.
Ah.
Manake kumpatia yule mama yani.
Kwa hiyo msikiti ilikuwa ni njia ya kupita kwa yule mama. Okay, sawa.
Yaani tuseme yule msikiti ilikuwa ni sehemu ya kumchokoza yule mama apate hasira.
Okay.
Akishapata hasira tupate chance ya kuingia ndani yake.
Sawa.
Sasa baada ya kufanya vile mama kweli akapata hasira akachukia. Akaanza kunitafuta, akaanza sasa kuambia watu yule kijana amefanyaje? Ameasi.
Ameasi.
Ameasi, maana mimi tena ikanipa zaidi nguvu ya wale kuaminika kule msikitini. Kapata nguvu wakanichoka kaanza kunilipia chumba pale. Akanifanya kama vile mtoto ambao nimesimu sina wazazi sasa. Lakini wanajua mimi wazazi wangu ni wale. Lakini mimi wale sio wazazi wangu, na pia wenyewe walinisaidia.
Au walikusaidia?
Hawanijui pia.
Okay.
Wakajua mimi wenyewe wakajua kama pia ni wazazi wangu. Maana kaanza kuchongesha dini mbili.
Okay.
Nikawa natoa maneno, yani nikatoa maneno kule kwenye dhehebu ya Kiroma nikawapekea wale Waislamu kwamba bwana Waislamu wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Na pia jina langu mko nimepewa kule kuzimu ni Hafidhu, maana yake nikawa tumia ile jina wakajua kweli huyu nimesilimu kweli.
Okay.
Nikawa ni kwamba nimekuwa Mroma, nikawa naitwa Hafidh. Sasa ikawa kuna vita ya ule msikiti na sehemu ambapo nilikuwa naishi.
Okay.
Ikawa kuna ugomvi mkubwa sana. Lakini baadaye huyu mama kukasirika na nini kuleta nanili, kuna mtumishi ambaye alikuwa anamfanyia pale kama vile kuombea watu na nini. Nikaibua, nikaona yule mama atikisiki, bado ana nguvu ya kimungu.
Kasimama.
Akasimama atikisiki. Nikaamua tena kuhama pale msikitini. Nikahamia kwa watenda kazi ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa ajili ya kuombea watu.
Watenda kazi kwa ajili ya kuombea watu.
Wenzake na yule mama sasa.
Mwenzake na yule mama. Okay, sawa. Nikinyanyuka hapo mtazamaji, ni kwa sababu nakuja nyuma ya kamera hapo, so isikudisturb sana. Ukiona nimenyanyuka ujue nakuja nyuma ya kamera hapo kwa ajili ya sababu kamera hii inaruhusu kurekodi kwa dakika 20 tu. Kwa lazima nitoke hapo niruhusu iendelee tena.
Ndio. Manake watenda kazi.
Watenda kazi.
Sasa nikaingia mle tena nikapelekea maneno nikamwambia bwana wale Waislamu walinishawishi.
Okay.
Wakaniambia watanipa utajiri, watanipa nyumba, watanipa nini. Sasa wakanishawishi mimi niweze kufanyaje?
Kwenda kwao.
Kwenda kwao. Lakini nimefika kule nimekuta kumbe wale ni washetani.
Maana katika kauli tena nzito ya kufanya wale pia waonekane ni watu wabaya.
Okay. Okay.
Baada ya kufanya hivyo tumekaa sasa watekazi tena wakanipokea. Baada ya kunipokea nikakaa nao kama wiki hivi. Nikaa nawasoma tuleta watu wangu usiku tunatoka tunaenda kuanga, tunarudi saa 10 na tunalala. Sasa tena nikaanza kupendeza chuki ya yule mama.
Okay.
Nikamwambia sina yule mume wake waga ongeagi sana. Kamloga. Yule yuko Freemason, yule ana madawa.
Okay.
Nikaanza kutoa vielezo nini, watu wakaanza kuamini. Sasa wakaanza kumsema vibaya yule mama.
Yeah. Mm.
Baada ya kumsema vibaya yule mama, na yeye akaingia roho ya kibinadamu, akaanza kujibu yale mabango. Tukawa tumepata nafasi ya kuingia, tukawa tumetawanya familia, ikawa mgogoro, ugomvi na nini na nini. Nikawa kazi nimekamilisha sasa, kazi ambayo ilikuwa imetumwa nikawachia sasa vijana waendelee kufanya nini? Kazi. Mimi ndo nikachukuliwa pale, nikatolewa, nikarudishwa Dar sasa.
Mm. Mhm.
Nimefika Dar, nikapokelewa na jamaa mmoja anaitwa Omari.
Taja jina moja tu la kwanza.
Anaitwa Omari.
Okay.
Yule jamaa baada ya kunipokea alikuwa ni kiongozi wa wachawi wa mkoa wa Mwanza, akawa anaitwa Omari.
Okay. Mhm.
Baada ya kunipokea akaniambia sasa tutafanyaje? Kwa sababu wewe utakiwa ufanye kazi zako, sasa tunafanyaje? Unakujaje? Unafikia guest au unafikiaje? Nikamwambia bwana, mimi kikazi nimeambiwa nifikie kwako.
Mm. Mm.
Nimeambiwa nifikie kwako. Tunafanyaje? Nikafanya kwamba mimi kufanya nitaingia msikitini.
Nani huyo?
Mimi hapa nitaingia msikitini uwe kama vile mtu ambaye nimekosa makazi, naomba msaada wa kulala.
Okay. Ukalale.
Lakini sasa yani sio kulala tu, yani niwe ni mtu ambaye naomba sehemu ya kukaa wanilee.
Okay.
Sasa na wewe siku hiyo utakuwa usali, ili nitakapokuwa naomba msaada utajionyesha mkono, ujitolee kufanyaje? Kunilea.
Okay.
Akasema sawa, haina shida. Kweli kweli nikafika pale msikitini.
Mhm.
Ilikuwa inanili ni dawa simu moja inaitwa sijui inaitwa na nini soko ni nini?
Wapi?
Ukitoka Keko unaingia kwa ndani kidogo huku. Anasema leli la mbuzi, sio leli ya mbuzi. Kitu kama hicho.
Cha ng'ombe cha ng'ombe au wapi?
Ehe, huko sasa.
Mm.
Ndio alikuwa anakaa kule. Kweli akafika pale akanichukua akaniingiza pale nyumbani.
Mhm.
Tumefika pale nyumbani akawa saa zamu yake ya kafara imefika.
Sawa, subiri kidogo. Upo kwa msikitini uliomba msaada.
Niomba msaada, lakini target ni yule anichukue pale ili watu waone kama kanisaidia fulani.
Ah, kwa mwenzio alikuwepo akuchukue pale.
Sasa njua inakuwa na ugumu fulani kuonyesha kwamba fulani anakaa mle kamchukua chukuaje. Sasa baki tunatengeneza mazingira ya watu wajue kwamba fulani anaishi kwa fulani kwa sababu alimtoa sehemu fulani.
Ah, yani kwa sababu kwa nini aishi na wewe? Lazima watu waondoe maswali.
Yani kwa nini? Maswali yale kwa nini anaishi na fulani? Maana watu wajue kwamba alimsaidia fulani kamtoa sehemu fulani.
Eh, sawa. Mhm.
Baada ya kunichukua pale maana anipeleka mpaka nyumbani kwake.
Mm.
Tumekaa pale tunafanya kazi vizuri, tunaenda usiku, tunaenda mahospitalini.
Mm.
Tukifika mahospitalini tunajifanya ni mwanamke mjamzito.
Wewe.
Najifanya mwanamke mjamzito. Maana inakuwa nishatengeneza mazingira ya kupata mtoto ambaye ameshakufa, ambaye tumeshamchukua tayari.
Mm.
Yaani kama vile ni pepo.
Okay.
Tumeshachukua pipi na nile jini najifanya ni mtoto lakini kafa. Sasa kifika ule wakati wa kujifungua mtu, wote tunaenda kujifungua kwa uchungu kwa siku ile tutashika uchungu wote wakati mmoja.
Mm.
Kumbuka ni mwanaume mimi hapo, lakini najifanya mwanamke ili na mimi naonekana pia nina mimba.
Okay.
Ikifika pale kwenye kile vitanda makesi zinakuwa viwili, watu wanajifungua huku wanajifungua huku. Na ikifika pale yule mama baada ya kujifungua, mimi nachukua ile jini ambayo mtoto kashafariki nambadilishia.
Mm. Yeah. Okay. Ah, unabadilisha pale.
Nabadilisha tayari. Sasa manake wakishabadilisha pale, nesi akija kumpa taarifa yule mama anamwambia kwamba mtoto sio nini? Sio riziki, mtoto kafariki, kafanyaje?
Amefariki.
Kafariki. Mimi nachukua yule wa kwangu ambao nimetumwa napeleka zangu, alafu yule ambao nimeita ni jini kwa sababu hata likizikwa itatoka tu.
Okay. Mhm. Yeah. Lazima litoke.
Lazima itoke.
Mm.
Ikishatoka naona kama nilivyokuambia kawaida kwamba ile kaburi inafanyaje?
Natitia.
Inatitia na wadudu wanazunguka pale.
Mm.
Lakini pia ni sehemu ambayo kwenda kutafutia nyota. Unajua nyota inachukuliwa sio kwamba umeshakuwa mkubwa.
Okay.
Hapana. Nyota inachukuliwa bado uko hospitalini.
Mtoto.
Mtoto bado uko mtoto mdogo mchanga sana.
Mm.
Na ningependa sana kuwashauri wakina mama, msimwamini kila mtu kuwa anashikashika tumbo lako.
Okay.
Au simwamini kila mtu kuja kumshuka mtoto wa kwanza. Ni vyema mtoto wako ashikwe wa kwanza na mtumishi wa Mungu. Na hapo unakujua mtumishi wa Mungu wa kweli ni yupi na uongo ni yupi.
Mm. Okay.
Ikiwa ndani ya maombi wewe mwenyewe ukiwa unaomba, manake Mungu anakuletea mtumishi wa Mungu ambaye ni sahihi kwako.
Maana anaweza kaja kukushika lakini wakawa ni wa kule kule pia.
Akawa pia ni wa kule kule.
Mm.
Manake nasema hivi kwa sababu mimi ni mwanaume. Kuna vitu ambavyo nitakushangaza kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo vijui.
Okay.
Hivi mtoto anazaliwa amekunja mkono, anazaliwa amefanya hivi mkono.
Hilo mimi sijui.
Hiyo imesikia.
Mtoto anapozaliwa anazaliwa ameshikilia nyota yako. Kafanya hivi mkono.
Okay.
Kakunja ngumi hivi.
Mm.
Maana ameshikilia mafanikio yake, ameshikilia nyota yake, ameshikilia kila kitu chake.
Okay.
Na baraka zake ashikilia mkononi mwake.
Okay.
Sasa yule ambaye anakuja kumkunjurua ule mkono, kama ni wakala ndio nyota yake ndio inachukuliwaga pale pale ya mtoto.
Okay, okay.
Kama sio wakala basi ndipo mtoto anasalimika kwa pale. Maana tulikuwa tunafanya kuingia mahospitalini kutafuta damu, kutafuta watoto.
Mm. Okay.
Sijui nikisema vizuri unanielewa vizuri sana.
Safi kabisa.
Sasa baada ya kuwa tunafanya hivyo kazi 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 kama miezi miwili niko pale, ikafika wakati wa kafara
Kafara ya nani?
ya yule Omari ambao tunaishi naye pale.
Omari. Omari pale msikitini ni na yeye ameenda kuzuga au waga na sali pale?
Yaani manake unajua wenzetu manake sisi yani wale wa Waislamu manake unakuta mtu hana sehemu maalum ya kusali.
Anaingia ni popote.
Ni popote kwa sababu msikiti wote anaingia.
Msikiti tu mtu anaingia kusali.
Kama hapa pakipigwa azana huko karibu na pale unaenda kusali.
Unaingia hapo ya.
Manake haina kwamba kama kwamba sisi walokole kwamba lazima wewe mchungaji wako ni fulani lazima ukasali pale kila Jumapili.
Pale pale ya.
Lakini wale ni sehemu yoyote, ni sehemu ya ibada. Sasa maana siwezi nikakwambia kwamba ni anasali pale.
Okay, okay.
Kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, kwa sababu nikisema Omari afu mfanyabiashara fulani watu waweza kujua ni Omari fulani. Sasa ni vyema niweze kuficha kwa pale kwa sababu biashara yake inajulikana sana pale Dar.
Mm. Zamani au mpaka sasa?
Mpaka sasa yupo.
Okay, sawa.
Mpaka sasa yupo.
Lakini sawa ni vizuri.
Na hata juzi nilivyotoka da, mimi juzi nilikuwa da. Huu mwezi wa 6 nilikuwa da.
Mm.
Maki mimi nimeenda pale da, nilikutana naye, aliniona.
Okay.
Na of course kuna mambo mengi sana alikuwa ananiambia, na ni vyema na pia nahisi na hata akipata video hii ajue kwamba kule wanamdanganya.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yake Yesu Kristo, neema itakupata Bwana Omari, na huu ushuhuda utakufikia na utautazama.
Akombolewe. Ndio.
Amen.
Manake pia hata mimi nasema hata akipata hii video ninaweza kumwambia kwamba mimi ndo nilikuwa in charge wako.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa nakuongoza. Kama mimi kiongozi wako nimekombolewa na damu ya Yesu, kwa nini wewe mtu mdogo mchanga afu mchawi kipofu ambaye hata kuzimu hujawahi kufika, Yesu asiweze kukukomboa?
Okay, okay.
Anaweza kukukomboa. Sasa ni vyema kubadilisha maagano yako.
Yeah.
Mimi neno leo niambia kwamba natamani kuacha.
Mm. Yeah.
Ananiambia kabisa natamani kuacha, lakini ninaogopa fedhea ya jinsi nitakavyokuwa maskini.
Mm-hmm. Mali zitakavyochukuliwa.
Yani anaogopa ile fedhea. Nikamwambia ni vyema uanze kulala chini, lakini umeacha zile pesa za mateso na kuhangaika na kuteseka.
Mm. Mm.
Akawa nimemwambia sana, akawa amekataa.
Mm.
Akawa amekataa amefanya, lakini natumaini kama alipata nafasi ya kusema natamani kuacha, tayari ni kosa tayari katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Walo kule kuzimu ndio umeshakosea, nataka kuasi. Maana naamini kwamba Yesu anamuita.
Okay.
Hiyo ni njia mojawapo naona kama vile Yesu anamsogeza karibu yake.
Karibu. Okay.
Ukiona mtu anatamani kuacha kitu akipendi, ujue tayari roho wa Mungu ameanza kuingia ndani yake.
Ndani yake. Yeah.
Kwa sababu ukiwa hauna roho ya Mungu huwezi kupata ile ya kusema kwamba anatamani kuacha, huwezi kusema.
Ni ubaya ubaya tu.
Yaani ni kama ni ugomvi, ni ugomvi, ubaya ni ubaya. Maana yake siku zote shetani ili akupate yeye anatumia ugomvi.
Yeah.
Basi baada ya kufika siku ya kafara, na akawa alikuwa na mke, alikuwa na wake kadhaa.
Okay.
Alikuwa na wake kadhaa na watoto.
Mm.
Sasa kafara ilikuwa inatakiwa kafara ya kumtoa nani?
Mm.
Kumtoa mama mzazi.
Mamake mzazi.
Mama yake mzazi.
Okay.
Na jua kuna mtu waga haelewi kwamba swala kafara je inatolewaje?
Mhm.
Kwa mtu waga haelewi swala kafara, hivi kafara mtu anakufa kweli au inakuwaje? Hapana.
Mm.
Mtu anakufa kwenye macho tu ya wanadamu kwamba fulani kafa anakuwa hajafa. Maana yake kwenye ile nyumba ambayo yule bwana mwenye wamechukua tajiri wa kutoka kuzimu, lazima kuna chumba ambacho ameambiwa andae.
Mm. Okay.
Si umeelewa?
Nakupata?
Maana yake yule mtu anachukuliwa kama msukule. Kama alikuwa na duka atawekwa chini ya meza au atapelekwa kile chumba.
Okay.
Umeelewa? Sasa kuna kile chumba atakachokuwa naweka ndio sehemu ya utajiri wako ulipo pale. Maana yake unakuwa unafungua usiku, unaingia mle kuchukua hela zako, ukimaliza unafunga.
Mm.
Unaingia unachukua hela zako, ukimaliza unafanyaje?
Unafunga.
Unafunga. Maana yake kwamba ikitokea umemweka yule mtu alafu akawa wewe imefika Mungu ambaye muda umefika ukafa.
Mm.
Kama hujamrithisha mtu, maana yake itakuwa ni waga shetani huwa ukienda kujiunga, maana yake anakuambia uwe na partner wako, mlisi wako.
Mrithi.
Na kwa umeshamwandaa kabisa, ni unajiunga lakini umeshamwandaa kama mlisi wangu Akiangalia angalia mimi ni fulani.
Mm. Anakuwa anajijua ajijui.
Yaani anakuwa jijui, akisema tu wewe ndio unaanza kumwandaa mazingira.
Okay.
Yeye unakuwa ni mtu unamtengenezea mazingira ya kumpenda, kumjali ili kwamba hata siku ukimwambia kitu asifanyeje?
Asikatae.
Asikatae. Baki unamzoesha kutumia pesa.
Okay.
Maana unakuwa unampa hata gari, unampa anatembelea pesa. Maana nahisi kwamba ukija kumwambia kwamba usipofanya hivi hizo pesa zitatawanyika zote, maana atakuwa na hofu kwamba kashapitia maisha fulani hivi.
Mm.
Sasa itakuwaje?
Yeah. Mhm.
Sasa ikitokea hujamwandaa mapema ukafa, ujue na ule utajiri tayari umekufa.
Kwenye familia unaondoka.
Kwenye familia unaondoka.
Okay.
Maanake ukifa ule utajiri umefanyaje?
Unaondoka.
Umeondoka. Lakini pia kafara sio kwamba ni kila mwaka au baada ya miezi fulani au miezi kafara ni baada ya yule uliyomtoa kafara mara ya kwanza kafariki.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kama mimi ndo nimekutoa kafara wewe, wewe una miaka 60 sasa hivi tuseme.
Mm. Okay.
Sasa ikatokea kumbe Mungu anataka wewe uishi duniani miaka 68.
Mm.
Sasa ikifika ile 68 ukafa, maana itakuwa tuwe tena kafara mtu mwingine, maana miaka 8 tayari.
Imetimia.
Miaka 8 itakuwa utoe tena kafara mwingine. Kwa sababu huyu akifa anachukuliwa na kupelekwa kuzimu kwa sababu ya chakula, alafu itakuwa tuwe kafara mtu mwingine kwa ajili ya kuendelea kuzilinda zile mali ndani.
Okay. Mhm. Mhm.
Zile mali ndani. Sasa utakuwa utafute mlisi.
Mm.
Ule mlisi atakuwa anaendelea kumhudumia ndani chakula.
Mm.
Ukifa wewe, huyu aendelee kumhudumia chakula. Lakini sasa usipokuwa na mlisi, huyu asipokuwa anahudumiwa chakula, ataanza kurandaranda.
Kurandaranda,
Yaani ataanza kwenda kwenye miji ya watu.
kuhangaika.
Kuhangaika. Na akianza kuhangaika, maana ataanza kuwatokea watu.
Mhm. Eh.
Akiwa analalamika, fulani nisaidieni, fulani nisaidie, baki kwa sababu kashakuwa na njaa.
Yeah.
Sasa watu wataanza tena kumuota sasa.
Mm.
Kumuota. Kama hajaanza kurandaranda kwa watu, atachukia muda au anaweza akachukia, akaanza kupiga mali moja moja.
Mm. Mhm.
Mara wanakuja watu wasema, mimi ni mtu wa benki, tulikuwa tumemkopesha fulani, ngoja kudai document hizi hapo. Hawezi kukataa sababu na document zao, wanafilisi mali.
Mm.
Au umetoka hapo gari imepata ajali, imekufa, imeharibika vibaya.
Mm. Mm.
Itakiwa pakio, maana huwezi kufanyaje?
Mm.
Kutengeneza hela hauna. Imetokea mara hapo, mara duka kidogo tu pameungua, duka limeungua, wewe na rajadi ya mtu mwenye ana mtaji wa 100,000. Wewe mamilioni yameungulia mle ndani.
Mm.
Maana yake mali ndo zinazidi kupuchika hivyo. Lakini kama umeleta mlisi, maana unazidi utajiri unazidi kuwepo kwa sababu tayari kuna mtu anayemhudumia yule mle ndani.
Huyu mwisho wa huyu ambaye hajapata mrithi, hajarithishwa kwa ajili ya mtu kumwangalia, mwisho wake ni upi?
Ndio. Manake yani
Au wachawi wengine wanaweza wakamuona wakamchukua wakaendelea kukaa naye kufanya naye kazi, anaenda wapi?
hapana. Manake kama mimi nina msukule wangu yumo chumbani, alafu sijapata mlisi wa kumlisisha yule mchawi, alafu nikafa, yule ataanza kulandalanda.
Mm. Afu ukafa. Mm. Mwisho wake upi kurandaranda huko?
Maana anapoanza kulandalanda lazima ile maana nafsi yake siko kuzimu kweli kiwiliwili.
Mm. Okay. Mm.
Maana nafsi tena inaanza kuitwa tena, inaitwa kurudishwa wapi?
Mm.
Kuzimu.
Okay.
Sasa kama bado ana nyota nzuri kweli ya utajiri, atakuja kupewa mwingine ambaye atakuja ataka roho, ataka nyota ya utajiri.
Ah, kwa atakutana naye kuzimu.
Atakuja pale apewe, bwana wachukua huyu enda kafani.
Mm.
Maana unapewa kama bonus ya kafara, usitoe kafara kwenye kwanza.
Mm.
Maana unapewa yule baada ya ile kufa unatoa kafara kwenye familia yako.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu unakutaga wanapata utajiri lakini hawajatoa kafara yoyote katika familia. Ni kwa sababu walipata bonus ya mtu kama watu kama hao.
Ah, kapewa.
Kapewa.
Okay, okay.
Na msukule, unajua msukule anakula na watu.
Okay.
Na anakula ugali. Na msukule ili aanze kula ugali manake huwa anafinya tonge kama ni ugali, analikunja, alafu analirusharusha juu mara tatu.
Okay.
Alafu anakutishia kupiga usoni.
Mm.
Sasa hata kama ukishtuka baba baba hata kujikuna, anahisi umemuona, anarudi tena pembeni.
Mhm.
Anatulia. Akiona kama vile umeendelea yani hiki chochote anarudi tena. Anafia tena ugali, anarusharusha juu. Akiona amekutishia afu anaona hujaiti chochote, anaanza kula na wewe sasa.
Ah, kwa mnakula wote.
Mnakula wote. Sasa kulaji kwa msukule, ndugu zetu tunaomba tu.
Mm.
Kwa sababu tunakula uchafu mwingi sana. Kwa sababu yana zakaa anarudishia mle mle, kwa sababu pia wamekaa miaka miwili hawajawahi kuoga, hawajapiga mswaki, alafu wanakunywa na wewe unakunywa.
Yeah.
Maana yake ndio maana unakuta watu wanapata magonjwa ya aina mbalimbali kwa sababu wanakuwa na misukule.
Yeah.
Na msukule ashibi.
Okay.
Ashibi hata ukimpikia kilo 5.
Kwa nini?
Ashibi. Kwa sababu msukule ile ni hewa na vitu vingi sana anafanya.
Mm. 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 Okay.
Maana yake unakuta anakuwa na watu.
Sawa. Mm.
Sasa baada ya kufika mimi ninakupa swaki pia na dunia pale pale kwa sababu ili mtu aelewe bana ilikuwa kwaje, Omari alitoa kafara wa kutoa.
Sawa. Yeah, yeah. Sawa.
Sasa ifika wakati wa kafara, atakiwa tuwe kafara.
Omari huyo.
Ni mamake.
Ehe.
Siku yani imefika kama Ni kama yani imefika kama leo atoe kafara. Mamaka akapoteza maisha ya kiukweli ukweli, sasa sio ya kafara, ajali ya gari akapoteza maisha,
Aha. Kwa hiyo mama akafariki kabla ya kafara.
akafariki kabla ya kafara, mama akawa amefariki.
Aha. Mm.
Siku ya kwenda kuzika akaambiwa asiende.
Bwana Omari.
Bwana akaambia bwana, wewe kwenye msiba mamako usiende, kwa sababu yeye tumeshamtengeneza, tulikuwa tumeshamtengeneza kwa ajili ya kafara.
Mhm. Mm.
So utakapoenda kushiriki yale mazishi, kuna vitu ambavyo vitatokea ni vya ajabu sana katika mwili, katika familia yako, na kuna kitu kitakachotokea kikubwa sana kitakachokuumiza.
Mhm.
Kweli bwana, yule bwana Omari akasikiliza, akazima simu ile asipate zile taarifa za msiba.
Mm. Za msiba. Okay.
Kazima simu, lakini sasa anapokaa ni karibu na mjomba wake anapokaa.
Mm.
Mjomba wake akaamua afunge kabisa kwa miguu aje mpaka pale.
Safari.
Safari. Kafika pale, bwana Omari yuko wapi? Omari anaumwa. Yuko wapi? Kapewa ugonjwa wa kawaida, akaenda hospitalini, kalazwa hospitalini. Kafika pale hospitalini kapewa taarifa. Unajua bwana,
Mm.
damu ni nzito sana.
Yeah.
Damu ni nzito sana.
Mm.
Sasa jinsi ilivyotokea, Waislamu huwa hawalazi mwili.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo itakuwa uziko.
Mm.
Lakini jinsi Mungu alivyo mkubwa, anataka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu ni mkubwa sana. Siku hiyo haikuzikwa, akasema hatuziki bila mwanae kuwepo. Na ndio mtoto wa kwanza.
Ah, kwa familia ikakataa.
Ikakataa, basi yeye tuziki bila mwanae kuwepo.
Okay.
Maana kama yuko swalini anaongea, ndiye ndo mkubwa sasa.
Ah, yeye ndo mkubwa. Okay.
Kabisa hatuziki bila mamake kuwepo.
Mhm.
Watu wakamchukua sasa, kaamua kuja kumchukua sasa kwa lazima. Hospitalini, wakaomba pale hospitalini.
Mgonjwa.
Mgonjwa wala tunaomba bwana atoke kwa sababu kuna hivi na hivi na hivi.
Eh.
Dokta, yani kama vile ni Mungu tena anafanya ile kuaibisha na nini.
Mhm.
Kweli dokta
Mm.
akaenda kweli.
Okay.
Kafika pale wakamkubalia akaingia. Siku ya mazishi tu pap pap. Wale watoka kuzika makaburini warudi nyumbani, gari ikapinduka.
Gari ipi?
Ambayo ilikuwa imembeba bwana Omari.
Okay.
Mguu katika. Mtoto wake akafariki. Mke akafariki. Yaani akapoteza watoto watatu kwa siku hiyo hiyo.
Kwa siku moja.
Kwa siku moja watoto watatu na mke na yeye kuvunjika mguu. Kapelekwa hospitalini, watoto wameshakufa, mke kashakufa. Mguu kakatwa.
Mhm.
Maana mpaka sasa hivi ninachoongea mimi na wewe sasa hivi ni kilema na mguu mmoja.
Na mguu mmoja.
Ana mguu mmoja. Manake ile affect ambayo ilikuwa ikataa ndio ile sasa ambayo alilazimisha akaenda, ndio maana akaamua kwa kuonyesha kwamba ana nguvu. Shetani hataki kushindwa, maana akaamua kuwatoa kafara
Wale wengine
wale wengine. Sasa maana swali pia linakuja hapo. Hivi unahisi kama wale bwana Omari angekuwa yeye yuko katika ulimwengu wa giza, alafu ndugu zake wanasali, wangetolewa kafara au wangekuwa na nguvu ya Mungu?
wasingekufa.
Asingekufa. Maana ninawashauri hata nyinyi mnaoniangalia, jikite sana sio kwenye kazi. Na naweza kusema kwamba ujua ni kwa sababu watu tuliokoka tunakuwa maskini ni kwa sababu gani? Unakuta mtu ana nanilii hajui kubalance muda wake. Kwa sababu kuna muda wa kazi na kuna muda wa kumtafuta Mungu.
Okay.
Tenga muda wako kwamba huu ni muda wa kuomba Mungu aweze kujalia nanilii, kujalia kazi ya mikono yangu. Na unatenga, unajua ukuta watu wengi wanaachika kwa sababu unakuta muda wa kuomba yeye anaenda kumwangalia mume wake. Muda wa kwenda kumwangalia mume wake yeye anaenda kuomba. Sasa hamtaelewana.
Yeah.
Ni wakati wa muda. Baada ya kuchukuliwa pale kafara ikatolewa, sasa ikawa ni bifu sasa.
Mm.
Omari akahisi kama mimi ndo nimesababisha ile ajali wala watu wake, kwa sababu ndio kiongozi wake.
Okay.
Akaanza bifu fulani ikatokea mimi baina yangu mimi na nani na Omari. Sasa mimi kwa kuepusha ile shida nikaamua kutoka kwa sababu mimi ni kiongozi, sasa nikaenda kutafuta mtu yote wawe mimi nakaa hapa.
Mhm.
Nakaa hapa. Sasa nikatoka muda kama wa saa 2, yani kawa ugomvi nini saa 6 tu, kwa sababu mimi naondoka saa 6 ile.
Mm.
Ninaondoka nikapenya nikawa
Eh.
natoka Bagamoyo ninakuja maeneo ya nili Keko.
Mm. Keko. Mhm.
Nikapita sehemu sasa, nikapita kwenye anga ambalo sio la kwangu tena sasa.
Ukaingia
Kwenye anga tena ambalo sio eneo langu.
sio eneo lako. Kuna himaya nyingine.
Kwa sababu uchawi una vitengo.
Okay.
Yaani kama wewe ni mwenyekiti, kama tutolee kama mfano kama da.
Mm.
Hapa da kuna mtaa gani ambayo imepakana?
Mm.
Ni mpaka gani ambao basi kama hapa Moshi.
Mm.
Kama unakuta majengo na Lao.
Mm.
Kama ni kiongozi wa Lao uruhusiwi kwenda kuloga majengo.
Uruhusiwi.
Kwa sababu umeenda unaongeza kwenye utawala wa mtu mwingine.
Okay.
Na kama we ni walau usiwe kuroga majengo haruhusiwi.
Okay.
Ndio. Sasa mimi nikawa nimeingia kwenye mtaa wa mtu.
Umejichanganya.
Nimejichanganya sasa, nimeingia kwenye afu saa 7 usiku watu wako kwenye taratibu zao za kazi.
Umeingiamo.
Nimeingia tapa, nimezama.
Kama Wasukuma wanavyosema.
Sasa ikawa ni ugomvi mkubwa sana, vita vikainuka.
Hey. Mm.
Viongozi wananitambua mimi ndio kiongozi, nimetoka wapi? Kuzimu. Kwa sababu wachawi wote wa duniani, mtu aliyekuwa kuzimu ni mkubwa kuliko hao wa duniani.
Okay, okay.
Sasa maana uongozi pia uko kwenye mkono.
Okay.
Mtu mpaka akusogelee, maana unakuta mtu ni wachawi tu amerithi labda kwa watu, hajui taratibu za kichawi ni nini.
Yeah.
Mtu unakuta mtu katafuta uchawi kwa mwenyewe, kwa kwenda kwa waganga, juu taratibu ni nini. Sasa ikawa ni ugomvi pale.
Mhm. Mm.
Ugomvi mimi nilikuwa na usafiri wangu. Sasa nikawa sikio ni sijapana usafiri, manake nilikuwa nimetumia usafiri wa kawaida kwa sababu ule mchawi wa kawaida anatumia ungo.
Mchao wa kawaida.
Ila mimi kwenye ngazi ya pili ambapo nimefikia nilikuwa natumia mfagio.
Ufagio.
Ule wa kufagia ule cheleo ni mti ule wa chini cheleo.
Okay, okay, okay.
Nilikuwa natumia. Mimi sasa kwa sijatumia mimi na mimi nimetumia ungo kama
Usafiri kwa siku hiyo.
yaani kama hawa wenzangu jinsi wanavyotumia. Mimi kama nimetumia ungo kama hawa wengine.
Okay. Mm.
Sasa ikawa ni ugomvi, umetokea ugomvi mkubwa sana. Na pia mimi nilikuwa niko na mawazo nini kuangalia mtu ambaye nilikuwa nimemweka karibu sana Bwana Omari, alafu anakuwa na ugomvi na mimi.
Mhm.
Na sababu ikawa sina ile mawazo ya kufesi au wanaotaka kushambuliana na mimi.
Okay, okay.
Lakini baadaye kiongozi wa pale akaitwa, kwa sababu huwezi kufanya chochote bila kupewa oda.
Yeah.
Baada ya kuja yule kiongozi, anashangaa yule kiongozi ananipa saruti. Sauti ya kule sio sauti kama unavyosema au sio sauti ya nini. Ile ni nanili ile unapiga hivi kidole. Una vidole vyangu unapiga mara tatu hivi.
Okay.
1 2 3. Alafu unainama, maana hiyo ndio ishara ya kule kama kumpa mtu heshima.
Okay.
Au kama mtu unamsalimia au unamwaga unakunja ngumi hivi, huwezi kumfanyia hivi.
Mm.
Huku unatoa nguvu zako.
Okay.
Maana unaweza kumbariki mtu huku ukifanya hivi, maana unambariki mtu kumpa nguvu. Ukifanya hivi kama vile unamwaga hivi au hivi muda mwingine hivi.
Okay, okay.
Au unaweza ukafanya tu hivi. Sasa unakuta kuna wengine wanafanya hivi kama fashion. Wengine hawajui kama hii ni nembo ya kuzimu.
Na John Cena.
Mtu ajue kwamba hii ni fashion, hii ni nembo ya kuzimu, hii ni ishara kabisa mojawapo ya kuzimu.
Okay.
Baadaye tukamaliza pale hivi, nikawa sasa ninatakiwa sasa nitoe kafara kwa ajili ya kosa ambayo nimeingia bila sijatoa nini?
Mm.
Ruhusa tu nitoe kafara kwa ajili ya kuwapoza wale watu nini. Ya mimi ni kiongozi. Lakini kule uongozi wa kule kuzimu unaenda kwa masharti yake.
Okay.
Wana kwamba we nini unapokosea utakuwa fanya, kwa sababu kule kwanza kitu ambacho unaweza ngasema kwamba kuzimu imezidi watu hapa duniani. Kuzimu wanaheshima sana.
Okay.
Siyasema watu waende. Ila naangalia kuona kwamba wanaheshimiana kwanza, wao kwanza wanaheshimiana.
Wanaheshimiana wao kwa wao. Okay.
Pili kwanza wanasikilizana.
Mm.
Na tatu wanaelewana. Nashangaa nyie mmepata fursa ya kimungu, Mungu yuko ndani yenu, alafu hamsikilizani. Ni jambo ambalo linaniumiza sana kuona watumishi wa Mungu mnakuwa nyie ndio chanzo cha kupigana vita, kati nyie mtakuwa msaidizane, kwa sababu mmepata fursa, nuru ya kuona jua, ya kuona mwezi.
Mm.
Kuna watu wako kula waoni jua wala mwezi, lakini bado wanashikizana na wanafanya kazi kwa moyo.
Mm.
Lakini wewe ukifanya kazi ya Mungu siku mbili ukishasemwa unaacha.
Mm.
Ukishasemwa siku mbili unaacha.
Okay.
Manake inakuwa ipendezi.
Yeah.
Tufanye kazi kwa moyo.
Amen.
Baada ya kutoka pale mimi sasa nikatakiwa nitoe kafara.
Mhm.
Nikatoa kafara, nikamaliza kutoa kafara ya mtoto mdogo, nienda hospitali nikachukua mtoto mdogo, nikamfikisha pale hivi, nikatoa kafara, kachinjwa, tukasherehekea, tukala nyama, mimi nikaondoka.
Okay. Okay.
Nimefika kuzimu, nikarudi kuzimu pia ikawa kuna ni sherehe ya tarehe 25, kila tarehe 25 mwezi wa 6 lazima tufanye sherehe. Ndio maana ukiangalia mwezi wa 6 kuanzia tarehe 23 mpaka 25 huwa ni ajali nyingi sana zinatokeaga.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Kwa kuna sherehe za viongozi.
Mm.
Manake hapo tayari hapo nishakuwa nimekuwa kuwa kama miaka 10 sasa tuseme.
Makukua kijana fulani. Okay.
Kama miaka 10 sasa nimekuwa kuwa kama miaka 10 hivi.
Yeah, yeah. Mm.
Niko kijana kama miaka 10. Hapo sasa nimeshaingiwa roho ya unyama sasa.